Jina naitwa Bi Aisha Sururu, mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kulizungumzia jambo letu la historia katika nchi yetu ya Qur'ani tukufu. Kama mnavyotuona wote sisi watatu ni kitu kimoja, ambaye tunasimamia kitabu cha Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikisha mambo ende vizuri na watoto wetu wakae vizuri katika mambo ya dini na mambo ya kheri. Kutangazia mashindano ya Qur'ani makubwa ya kitaifa Tanzania nzima. Tutakuwa na washiriki wote jumla, baada ya kuchuja chuja atakayebaki 61. Hao ndio atakayepambana mwisho, atakayekuwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu tutajua hapo uwanjani, lakini wote wataingia uwanjani, Wapemba, Waunguja, wa mikoa yote unaijua Tanzania bara, kila mkoa amekuja kushiriki, na wageni wetu wataanza kuingia tarehe 7 hapa inshallah. Tunaandaa mashindano haya katika viwanja vya Mnazi Mmoja, itakuwa tarehe 10 mwezi huu wa 4. Viwanja vya Mnazi, tunakaribishwa watu wote kuhudhuria. Tunawakaribisha ili mpate kuona vipaji vya watoto wetu. Kuna watoto wengine wadogo na miaka 12, 13 wamehifadhi juzuu 30. Kuna wengine walemavu wa macho haoni. Anakuja msichana kutoka Tanga amehifadhi juzuu 30 kwa kifuani kwake. Haya ni maajabu ya Qur'ani, ambaye tuzungumzie Qur'ani ilivyo, inavyokuwa vipi Qur'ani katika nchi yetu, ambaye nafikiri mimi katika mawazo yangu na fikra zangu katika dunia, Tanzania sisi tunaongoza kwa Qur'ani. Maana ikiingia mwezi wa Ramadhani kila kona inasoma Qur'ani.
Naitwa Nuruddin Kishk. Leo tuko mbele yenu kuwatangazia rasmi juu ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu yanayofanyika katika nchi yetu kila mwaka. Nitumie fursa hii kualika Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, wiki ijayo tarehe 10 mwezi huu wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi, Waislamu na Watanzania tukutane katika mashindano ya kitaifa chini ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation na chini ya mwenyekiti wake mama yetu ambaye yupo hapa pembezoni mwangu. Mashindano haya ya kitaifa yatafanyika mwezi huu tarehe 10 siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mnazi Mmoja. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Waislamu na Watanzania tuwahi nafasi zetu.
Kwamba sisi watatu mnaotuona hapa ni mapacha katika kuishughulikia Qur'ani tukufu katika nchi yetu. Tunaye mama yetu Bi Aisha Sururu amejikita katika mashindano ya kitaifa kwa Tanzania nzima, bara na visiwani. Tunaye ndugu yangu Alhabibi Sheikh Nuruddin Kishki amejikita katika kusimamia mashindano katika bara zima la Afrika. Nami mja dhaifu tumejikita katika kusimamia mashindano katika upande wa dunia nzima. Tunapenda tuwaalike Waislamu tushirikiane katika kuienzi Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Tunawaalika katika viwanja vya Mnazi Mmoja siku ya tarehe 10, siku ya tarehe 10 mwezi huu, siku ya Jumapili hii, mwezi huu wa 4, tutakuwa na mashindano ya kitaifa pale. Mje muone vipaji vya vijana wa Kitanzania. Na kwa mtazamo wangu mimi, mashindano haya ndio mashindano mama, kwa sababu haya ndio yanayohusu vijana wetu wa Kitanzania. Haya tunatakiwa tuhamasike sana, kwa sababu haya ndio tunawahamasisha wale vijana wetu. Hashiriki wa nje hata mmoja.
Yale matunda ya kazi yote yataonekana katika siku ya mashindano ya kimataifa yanayoandaliwa na Bi Aisha Sururu Foundation chini ya mwenyekiti wetu mama yetu Mama Aisha Sururu. Safari hii Aisha Sururu Foundation imekuja na kauli mbiu ya kusema Qur'ani ni science. Qur'ani ni science. Sasa ndugu Muislamu, ukitaka kujua Qur'ani ni science vipi, jawabu lake utalipata katika siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika mashindano yetu ya kitaifa.